Sudani ndio ambayo ilichukua hatua kama hizo ambazo mtakuzichukua za kufanya vurugu mpaka eti aondoke yule kiongozi, akaondolewa Omar Bashir. Tulitarajia kwamba haya, yule mkorofi kaondoka, waliobaki watafanya. Sudani iko salama mpaka sasa hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdul Fattah Burhan na kuna mtu mwingine anaitwa Muhammad Hamdan Hemedti. Ni mapambano mpaka leo na hivi sasa yanaendelea. Kwa hiyo ina maana kumbe haikuwa njia sahihi ile, na kila sehemu jambo hilo lilofanyika hakuwa na sehemu. Kwa hiyo usikubali kuiga eti sehemu fulani wamefanya hivi, sehemu fulani wamefanya hivi. La yakun ahadukum immaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yakun ahadukum immaa, mmoja wenu asiwe goigoi. Yaqulu in ahsana nnasu ahsan wa in asau asatu. Mimi niko pamoja na watu, watu wakifanya jambo zuri na mimi nafanya zuri, wakifanya baya na mimi nafanya baya, si niko pamoja na watu? Lakini Mtume anasema hapana, msiwe hivyo, walakin wattinu anfusakum in ahsana nnasu ahsantum wa in asau tajawaztum isaatahum. Watu wakifanya mazuri na nyinyi mnafanya mazuri, wakifanya mabaya nyinyi mnajiepusha na mabaya. Haya ni mafunzo ya Mtume kwa Muislamu. Muislamu zinduka.